Mwanangu pale, asante sana. Mama nani tena? Asante sana mama kutoka Arusha, Mungu akubariki. Asante Joyce mwanangu, barikiwe. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Nyosha mkono kama uko katikati yetu, nasema mimi wakati wa mama nasema haya, wewe unampa kitenge. Mama njoo, umeshikilia kitenge si cha ni maelekezo tena. Hiki kitenge kinaenda Kongo. Makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Akiwa hapo hapo tunataka kwenda kuweka kitu. Kama wewe uko katikati yetu unasema mimi niko tayari, yawezekana jioni sitaweza kupata nafasi, tupate kiti kimoja kiwekwe hapo. Tusaidie hata hii. Shukrani. Asante. Asante sana ndio. Mama uketi. Mama huyo amekuwa baraka sana kwetu kama kanisa. Tunataka tufanye jambo, sijui tuimbe wimbo, tufanye kitu gani? Hebu tusaidie Daudi, nisaidie hapa. Tuimbe wimbo, tufanye chorus. Tutakuwa tunatoa sindikiza injili. Manake nimeona tukianza huduma atakuwa na saa moja kufundisha na kushuhudia, inarushwa redioni. Lakini pia atakuwa na saa nusu saa na dakika 30 zingine za kuombea mahitaji binafsi. Maana baada ya hapa tutaagana. Sijui kitachotokea ni nini hapa. Kila mtu ataondoka kwa kadri alivyojazwa na neema ya Bwana. Lakini nikasema tuagane kabisa na mtumishi kwamba tunakushukuru kwa kuwa katikati yetu, tumependa huduma yako, tunakuomba ubarikiwe sana mwanangu. Mungu akubariki. Kuna watu wananielewa wakati nasema, wengine wanaelewa. Hebu wewe njoo tu wakati naelewa, njoo tu, njoo mtu wa Mungu njoo.
Ame, haleluya.
Amen. Ubarikiwe daktari, Mungu akutendee mema.
Oh, ame, haleluya.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Karibuni watu wa Mungu, tunamuaga mtumishi wa Mungu.
Ame, haleluya. Oh,
Amen. Karibuni, karibuni watu wa Mungu, karibu. Karibu sana, karibu.
ame, haleluya.
Karibuni watu wa Mungu, barikiwe sana.
Oh, ame, haleluya.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Bwana watendee mema, Bwana wakumbuke katika jina la Yesu.
Ame, haleluya.
Amen. Amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen, haleluya. Barikiwe sana mwanangu, Mungu akubariki. Amen, haleluya. Amen. Barikiwe sana mwanangu daktari, Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Amen, haleluya. Mama barikiwe, Mama Doreen barikiwe. Amen, haleluya. Barikiwe sana, Mungu awakumbuke. Amen, haleluya. Karibuni watu wa Mungu, karibuni. Karibuni kanisa. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Asante mama Israeli. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen. Amen. Asante sana mama. Amen, haleluya. Mwenyekiti wa maafa barikiwe.
Tunakushukuru.
Amen.
Tunakushukuru.
Sasa yuko wapi?
Ame, ame.
Haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen. Asante sana mwenyekiti wa ujenzi, barikiwe sana.
Haleluya, tunakushukuru.
Mwinjilisti, bwana mwinjilisti barikiwe.
Ame, ame.
Mama Mungu barikiwe. Haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Wale wengine ambao wamepewa bahasha, bila shaka jioni unaweza ukafanya pia jambo. Nilisikia kama idara zilikuwa zina mambo fulani, kwaya ya faraja, kulikuwa na kitu bado mnajiandaa. Vijana, jioni tutafanya jambo jioni tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tumetoa bahasha za kutosha, kama unataka kufanya jambo jioni, tutakuwa saa 10:30 praising tu hewani, ili tuweze kuagana na mama kwa saa nyingine tena moja ya baraka za Bwana. Sema amen. Na hii Naomba pia na watu wa makanisa mengine wanasema hatutaweza kushindwa kwenda kwenye ibada zetu, tutakuja jioni. Kwa hiyo waliomba sana makanisa mengine kwamba tuwepo jioni tuhitimishe pamoja wale ambao tumekuwa nao. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni sahihi kabisa. Mtu ni vizuri atii sheria ya kanisa lake, si ndio? Mama, tunakushukuru sana. Kama una neno lolote na unaweza pia ukaomba kwa watu wa Mungu. Karibu.
Tunaomba, tunasema asante, Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu, bariki watoto wako wamechanga. Hii ni pesa inaenda kufanya injili. Tunaenda huko Bunda, hapa tumepata nauli ya kutupeleka Bunda. Mungu wabariki watoto wako. Injili hii tunahitaji pesa na pesa hizi zimepatikana, mahitaji yamejibiwa. Wabariki, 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 wabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiokoka mmoja kule au waliochangia na wanaokoa. Amen.
Asante sana. Niombe meza ile ije, sijui mama naona hapo kwenye madhabahu yetu kuna mbao. Sasa hivi yako naweza akaangalia meza. Niombe watumishi wa Mungu nisaidieni hapo hii meza. Niombe madhabahu tafadhali haraka watu wa Mungu. Hii shimo liko hapa ni hatari, eh? Shimo ila kubatizia na hivi viatu vya kina mama ni hatari. Mpige Yesu makofi wakati watumishi wa Mungu wanaleta na vifaa vije hapa haraka. Biblia leta Biblia katibu. Saidie Biblia. Ndio. Wangapi wako tayari kumsikia mtumishi wa Mungu Rahel? Kama uko tayari, pigie Yesu makofi mengi. Umekubali usitoke. Mungu akuhudumie katika siku ya leo. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel ama Mama Rahel.